Kwa ajili ya Mungu. Mungu amekwisha andaa mahali kwa ajili yako, lakini mwenye kusababisha kufika ama kutokufika sio Mungu, ni wewe, kwa sababu wewe ndiye anasema kwamba hakikisha usimtie kisirani huyo ambaye ninamtuma. Lakini lengo anayetumwa mbele yako ni kwa sababu ya kukulinda, kwa sababu huko njiani wako maadui ambao wanapambana na wewe usiendee safari yako. Huko njiani wako maadui ambao wanapambana usifike mahali unataka kufika. Sasa Mungu kwa sababu anakutuma, anasema ninamtuma malaika ambaye atakulinda njiani, ambaye atakupa hifadhi na akikupeleka mahali Mungu amepandaa. Kumbe kuna mahali Mungu amepandaa katika jina la Yesu. Ninataka nikwambie mchana wa leo, kila roho inayopambana usifike mahali Mungu amepatengeneza leo lazima iharibike katika jina la Yesu. Pale ambapo Mungu ameandaa kwa ajili yako ni lazima ufike kwa damu ya Yesu. Haijalishi kuna maadui, kwa sababu anasema yeye atakuwa adui wa maadui zako, atakuwa mtesi kwa wale wakutesao. Yoyote anayesimama kutesa familia yako, biashara zako, nyumba yako, jioni ya leo Mungu atamtesa kwa jina la Yesu. Maana watesi hawana nafasi kwenye maisha yako, maadui hawana nafasi kwenye maisha yako, kwa sababu yeye anatuma jeshi mbele yako, ili jeshi litakulinda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa ukijua kwamba kila mtu kuna mahali Mungu amemtengenezea. Kila mtu kuna mahali Mungu amefanyaje. Unapotembea jua ya kwamba Mungu kuna mahali amenitengenezea. Unapoishi jua kwamba kuna mahali Mungu amefanyaje, amenitengenezea. Lakini mahali ambapo Mungu amenitengenezea ni lazima mimi nifike. Halo? Wana wa Israeli, Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia mnaelekea Kanani, mnaelekea nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini huku njiani mimi natuma malaika. Anamwambia kwamba huyu malaika hakikisheni msimkosee na wala msimtie kisirani. Kinachofanya watu wengi njia zao zinakuwa na shida kwa sababu wanamtia yule aliyetumwa kwao, wanamtia kisirani. Unapomtia kisirani yule malaika, anasema kwamba kile ambacho Mungu amemtuma afanye maana yake hakitofanyika. Ili uweze kufika namba moja, tambua aliyetumwa katika njia yako, na kama ukishamtambua hakikisha unamtunza na unamlinda, kwa sababu yeye ndiye amebeba silaha za kukuhifadhi, yeye ndiye amebeba kivuli cha kukufunika, amebeba chakula cha kukulisha, amebeba mavazi ya kukuvika, amebeba afya ya kukuwekea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuishia njiani kwa namna yoyote. Kuna mahali Mungu amepatengeneza kwa ajili yako. Anawaambia wanaweza kwamba mnaenda, lakini mtafika penye nchi ya Mwamori, Mkanaani, Muhiti na Muhivi, wote mtafika na Myebusi. Lakini hakikisheni yuko malaika ninamtuma mbele yenu. Wana wa Israeli walipofika katika nchi ya Moabu, walipokuwa katika nchi ya Moabu wakataka kupita kwenye njia ya nchi ya Moabu. Yule mfalme wa Moabu alipoangalia wana wa Israeli akasema watu hawa ni wengi na wana nguvu, ni kama vile ng'ombe wanavolamba majani, wanavyokula majani, ni wengi sana. Sasa hao watu wakipita kwenye nchi yangu wataharibu. Inabidi hao watu nianze kuwadhoofisha kutokea mbali, nianze kuwadhoofisha kule kule walipo. Mfalme akaita nabii, akaita mganga ambaye aje kuwalaani wana Israeli, lakini kwa sababu Mungu alikuwa adui wa maadui zao, wakati yule amekuja kuwalaani, Mungu akamwambia waliolaaniwa waliobarikiwa walaaniwi na waliolaaniwa hawabarikiwi, kwa sababu mimi ni adui wa maadui zako. Au mchana wa leo Mungu akawe adui wa maadui zako kwa jina la Yesu. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba vita si kwa ajili yako, vita si kwa ajili yako, bali vita ni kwa ajili ya Bwana. Tena anasema ninyi ni kama mboni za macho yangu, awagusaye ninyi amenigusa mimi kwa jina la Yesu. Yoyote atanyosha mkono kwenye maisha yako, nasema ataunyosha kwa Jehova aliye hai. Yoyote atanyosha mkono kwenye biashara zako, nasema atanyosha kwa Mungu aliye hai. Yoyote atanyosha mkono kwenye afya yako, nasema atanyosha kwa Mungu aliye hai. Haijalishi ni nani atasimama kupingana na njia yako, kupingana na fahari yako, nasema Mungu atapingana naye kwa jina la Yesu. Sema Bwana, pingana nao wanaopingana na mimi. Haleluya. Fungua kitabu kile cha Waibrania Waebrania 10 mstari wa 23. Waebrania 10:23. Inasemaje?
Tasoma.
Aha.
Na mlishike sana 23.
Aha.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Aha. Anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, kwa sababu yeye
Lisigeuke. Aliyeahidi ni mwaminifu.
aliyeahidi ni mwaminifu.
Niendelee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mlishike sana ungamo la tumaini letu, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Maanake kama aliyeahidi ni mwaminifu, maana nyingine aliyeahidi ataitimiza kwa jina la Yesu. Ila sasa kazi ya kushika ilo tumaini si aliko kwake, liko kwetu. Kile ambacho Mungu amekisema ni namna gani unakishika na unatembea nacho kwenye moyo wako, namna gani unakishika na unakiamini kwenye maisha yako, namna gani unakishika na unatembea nacho, unasema hiki ni cha kwangu kabisa. Anasema mlishike ungamo la tumaini. Kinachoua watu wengi wasifike mwisho wa maisha yao ni kwa sababu lile tumaini linaanza kupotea. Adui anapoingiza kuua tumaini ndani yako, maanake anaua mwisho wa safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna jambo ulikuwa unalitumaini na ukaliamini, maanake adui anapoleta roho ya kuanza kukuletea kutokuwa na tumaini kwenye hilo, maanake aui tumaini, anaua mwisho wa safari, anaua kesho yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria Yusufu anaoteshwa ndoto, anaota ndoto kwenye ulimwengu wa roho. Anaota nyota na mwezi na jua vinamuinamia. Anaamka asubuhi, ni ndoto, sema ni ndoto tu. Anaenda anamwambia baba yake kwamba usiku nimeota ndoto kuwa jua na mwezi vinaniinamia na pamoja na nyota. Baba yake akagundua kwamba jua ni mimi, mwezi ni mama yake, lakini nyota ni ndugu zake. Akamwambia inamaanisha kwamba baadaye utakuwa mtu mkuu na watu wakuu kwako watakuwa chini yako pia. Lakini Yusufu akaibeba ile ndoto, akaweka tumaini kwamba nilichokiona ni lazima kitatimia, nilichooneshwa lazima kitakuwa. Akaanza kutembea na hilo tumaini ya kwamba mimi nitakuwa mtu mkubwa baadaye. Ndugu zake wanamuuza, lakini moyoni bado anatumaini. Ndugu zake wanamfanyia mabaya, lakini bado ana nini? Anatumaini. Anaenda kwenye nyumba ya Potifa, anakutana na changamoto, lakini moyoni bado ana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anafika kwenye nchi ya watu, nchi ya ugenini, anataka kuingia kwenye matatizo. Anamwambia mke wa Potifa kwamba mimi siwezi kumkosea Mungu kwa sababu nina ndoto ya kuwa mtu mkubwa baadaye. Kuna ndoto ambayo niliiona katika ulimwengu wa roho na ninaamini ndoto hiyo itatimia, sijui itatimiaje. Anaingia gerezani, lakini bado anatumaini. Watu wengi wanapoingia katika misukosuko huwa tumaini linakufa. Wanapoingia kwenye changamoto za ndoa, tumaini linakufa. Wanapoingia kwenye changamoto za kibiashara, tumaini linakufa. Wanapoingia kwenye changamoto za kielimu, tumaini linakufa. Usikubali tumaini lako kufa. Ikiwa uliweka tumaini na ukasema ya kwamba kwa namna hii ninatumaini kwamba tutafika, kwa sababu ya lile tumaini, endelea kushika tumaini lako ya kwamba lile tumaini halitakufa mpaka mwisho wa safari kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kupoteza tumaini. Anasema na mlishike ungamo la nini? Nilikuwa naongea na nini hapa? Na watu au nini? Ungamo la nini? Jina la Yesu, pepo litoke. Sema toka. Sema tutoka pepo. Hey, sio kawaida. Ungamo la nini?
Maanake unapolishika ungamo la tumaini ndipo kwenye mpenyo wa kufika unapotakiwa kufika. Sasa tumaini linapokufa, maanake kesho yako inakufa. Tumaini linapopotea, maanake kesho yako inapotea. Kinachoweza kuitunza kesho yako sio vile unavyoishi, ni lile tumaini lililoko ndani yako. Ndio maana Biblia inasema, adui yangu sifurahi juu yangu, ijapokuwa nimeanguka mara saba ninaweza kuinuka tena. Maana yake ikiwa huyu mtu ameanguka, lakini tumaini halijaanguka, ndio maana pamoja na kuanguka anasema ninaweza kuinuka tena. Maana yake tumaini ndio linaleta kesho. Maisha yanaweza kukuangusha, watu wanaweza kukuangusha, biashara inaweza kukuangusha, lakini kama tumaini halijaanguka, maana yake pamoja na kuanguka unaamini litainuka tena kwa jina la Yesu. Pamoja na kuzima kwa taa, unaamini taa itawaka tena kwa jina la Yesu. Pamoja Daudi alikuwa anaenda kwenye mapango, lakini anaamini nitarejea mjini siku moja. Ngoja nikwambie mchana wa leo, usikubali tumaini lako kufa. Vitu vinaweza vikafa, lakini tumaini lisife. Kwa sababu vitu havikufanyi kuwa wewe, ila tumaini linakufanya kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alipoondoka kwenye nyumba ya baba yake akasema, pamoja nimeondoka kwa nyumba ya baba, lakini tumaini halijaondoka, tumaini ninalo. Anaposema adui yangu usifurahi, maana yake anasema ewe adui usichekelee unapoona mambo yangu yanaharibika, unapoona nimeshindwa, lakini jua ndani yangu liko tumaini la kuliinua tena. Ayubu anasema ijapokuwa mti unakatwa, lakini yako maji ya harufu yanaweza kuchipusha mizizi tena kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimeweza kufa ama kuharibika, ninatangaza Mungu akirejesha kwa damu ya Yesu. Kwa tumaini la Jehova Shama, nasema kirejee kwa damu ya Yesu. Sasa amina, na mapepo mazito sana inabidi atoke sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini litakufanya ufike wapi? Mwisho. Mwambie jirani yako, tumaini litakufanya ufike mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu amepata hela, hela ikaondoka, na huyu mtu naye akapata pressure, akapata magonjwa, maana yake hakuwa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu duniani ulizaliwa nacho. Ulizaliwa wewe tu na mwili wako na akili na mikono na miguu yako. Hakuna kitu ulizaliwa nacho. Hakuna mtu alizaliwa chochote. Maanake kama uliweza kuzaliwa bila chochote na leo unacho chochote kwenye maisha yako, maanake hivyo vitu havina thamani kuliko moyo wako. Maanake tumaini lililoko ndani yako ndio bora kuliko vitu unavyoviona, kwa sababu vitu vinaweza vikafa, lakini tumaini halitakufa. Pesa inaweza ikafa, lakini tumaini halitakufa. Oh, magari yanaweza yakafa, lakini tumaini halitakufa. Tumaini ndio linavuta vitu vya ulimwengu wa mwilini. Tumaini ndio linaleta baraka kwako. Tumaini ndio linaleta miujiza kwako. Maana yake ongeza kiwango cha tumaini. Lile tumaini linapokuwa na kiwango cha juu, ndivyo mambo yanavyofunguka kwa hali ya juu. Tumaini linapokuwa kiwango cha juu, mambo yanakuwa kwa kiwango cha juu. Bartimayo amekuwa kipofu anaombaomba. Watu wamemzoea kwamba huyu ni kipofu tu, achaneni naye, huyu hawezi chochote. Lakini hawakujua ndani ya Bartimayo palikuwa na tumaini jipya kwa damu ya Yesu. Anaombaomba, lakini anasema yako majira na mimi ninaweza nikaona. Ninaombaomba, lakini yako majira na mimi naweza kuona tena jua. Lile tumaini, akamwambia Yesu, ninaomba unirehemu. Yesu akamwambia nikufanyia, akamwambia nataka kuona. Ngoja nikwambie, watu wenye tumaini wanaona tofauti na hali zao. Watu wenye tumaini wanaona tofauti na maisha walionayo, kwa sababu tumaini liko ndani yao. Wakashangaa, kipofu ghafla anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashangaa ghafla nini? Kipofu ana nini? Kwa sababu ile tumaini iliyopo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, kila mtu amezaliwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie yako kila mtu amezaliwa kufanyaje? Mwambie kila mtu amezaliwa kushinda.
Kila mtu amezaliwa kushinda.
Yaani kila unayemuona hapo amezaliwa kufanyaje? Kushinda. Hakuna mtu Mungu alimzaa kushindwa. Hakuna mtu Mungu aliruhusu aje duniani kufanyaje?
Kushindwa.
Kila mtu unayemwona Mungu alimleta duniani ili aweze kushinda, sio kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kushindwa kutatokana na kiwango cha uwezo wa kustahimili yale unakutana nayo. Narudia tena, kushindwa kutatokana na kiwango cha kushindwa kustahimili yale unafanyaje. Lakini Mungu alikuumba, alikuleta ili ufanyaje?
Ushinde.
Maamuzi ya kushinda ni yako ndani yako wewe. Maamuzi ya kushindwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoishi lazima ujue kwamba Mungu aliniumba ili mimi nifanyeje?
Shinde.
Sikuumbwa kushindwa, niliumbwa kushinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kitachokufanya ushindwe ni kutokana na uwezo wa kustahimili yale unayofanyaje? Unayokutana nayo. Ukiwa na uwezo mdogo wa kustahimili unaokutana nayo, maana yake wewe lazima utashindwa. Na ukiwa na uwezo mkubwa wa kustahimili yale unayokutana nayo, maana yake una kiwango kikubwa cha wewe kufanyaje kuliko vile unavyodhani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hakuumba watu wanyonge na wadhaifu ili washindwe. Mungu aliumba watu wenye nguvu. Watu wenye nini?
Wenye nguvu.
Mungu hakuumba watu wanyonge na nini?
Na wadhaifu.
Mungu hakukuumba wewe uwe mnyonge na uwe mdhaifu. Udhaifu na unyonge unaotengeneza wewe, lakini Mungu hakukuumba wewe uwe mnyonge wala mdhaifu. Mungu alikuumba wewe uwe mtu ambaye asiokuwa wa kawaida, ila udhaifu unautengeneza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu mdhaifu wala mnyonge. Unyonge unatengenezwa na mtu mwenyewe. Udhaifu unatengenezwa na mtu mwenyewe. Angalia umeme kama umekatika ama ufanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kwa namna ambavyo unaweza kuona ndivyo kadi hivyo hivyo ndivyo unavyoweza kuishi kwa namna ile ambavyo unaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaweza fanya uishie njiani. Watu wanaweza kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kufanya uishie wapi? Sasa kwa sababu tayari unaanza kuelewa kwamba mimi natakiwa nifike. Nini ambacho kinaweza kunifanya nisifike? Kwanza namba moja ni watu. Namba moja nini?
Watu.
Hakikisha unakuwa na uwezo mkubwa wa kukabiliana na watu. Hakikisha unakuwa na uwezo mkubwa wa kupambana na hao watu kwa namna ya kila hali yoyote unaweza. Yesu alikuwa anatafutwa na watu ili waweze kumtega kwa maneno, wapate kumshtaki. Wanaenda wanazungumza naye maswali kama maswali ya amani, lakini kumbe nia yao wanamtafuta Yesu akosee ili wampate. Kwa sababu Yesu alikwisha kujua kwamba watu wanaweza kunirudisha nyuma, namba moja ni watu hao ambao niko nao. Kila wakija na maswali yao, Yesu akawa anawajibu kutokana na uwezo walio nao. Wakajikuta wanamshindwa kumpata nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali watu wa kufanya usifike wapi?
Mwisho.
Usifike mwisho wa safari ambayo unaiendea. Watu wanaweza kuwa kikwazo kikubwa cha kufanya usifike. Leo unataka uelewe namna ya kwenda na hao watu ili wewe uweze kufika.
Amen.
Hauwezi kukaa mbali na wanadamu. Hauwezi kukaa mbali na wanadamu. Hauna sayari nyingine ya kwenda kukaa. Au unaweza kuishi mwenyewe. Hata mnyama aishi mwenyewe. Hata mnyama anaishi na wanyama wenzie. Sasa wewe huwezi ukasema nimechoka na mambo ya wanadamu. Nimechoka na mambo ya watu fulani, kwamba nahitaji niishi mwenyewe. Kuishi mwenyewe ni kaburini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake lazima uelewe kwamba huwezi kuishi mwenyewe. Kama wanyama wanaishi kwa wanyama wenzie, maana yake na wewe lazima uishi na hao wanadamu. Lakini hao hao katikati yao ndio wanaweza kufanya usifike wapi?
Mwisho.
Sasa huwezi ukasema kwamba nimechoka kuishi na wanadamu. Maana yake unatamani kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima wewe utafute hekima na namna ya kwenda nao ili wewe uweze kufika unapotakiwa kufika.
Amen.
Suluhisho la wewe kufika mwisho wa safari yako sio kusema kwamba nimechoka kukaa nao. Wanadamu utaishi nao, hautaweza kukataa kuishi nao. Ndio maana Yesu anasema ninawatuma ninyi kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu.
Maana yake katikati ya mbwa mwitu mimi nawatuma, lakini hao mbwa mwitu wanaweza wakawala ninyi nyama. Sasa ni ninyi uwezo wenu kukaa na hao mbwa mwitu. Siwaambii msikae na mbwa mwitu, kaeni nao. Sasa uwezo wa kuishi na mbwa mwitu ni wa kwako, sio wa Mungu tena. Yeye Mungu ameshakupa uwezo wa kukaa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ndio utajua namna gani niishi nao ili mbwa mwitu asinile nyama. Halo?
Amen.
Wakibweka wanaambia subirini jamani, ngoja ninone none nyama, kesho mtanichinja. Wanasema ngoja tusubirie. Kesho ngoja jamani, leo naumwa mafua. Mtakula nyama ambayo ina ugonjwa, tulieni kidogo. Wanasema haina shida. Kesho tena wanabweka, jamani leo nina shida hii. Kwa hiyo unakuta siku zinaenda na mbwa mwitu unakaa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama unaelewa vizuri.
Amina.
Uwezo wa kuishi na mbwa mwitu ni wa kwako, sio wa Mungu. Watu wanaweza wakawa sababu kubwa. Sasa unapoanza kulalamika kwamba nimechoka kuishi na watu fulani, nimechoka kuishi na wanadamu fulani, maana yake wewe hautaweza kufika safari yako. Kwa sababu hao hao watu unatakiwa hao hao uende nao unapotakiwa kwenda.
Mm.
Hao hao ambao wanakubebea mapanga, hao hao ndio unatakiwa ufike nao. Yesu alikaa na Yuda.
Amen. Mm.
Huyo huyo Yuda ambaye alikuja kumsaliti ndio Yesu alifanyaje?
Kana.
Hauna uwezo wa kukaa mbali na watu, bali unatakiwa ukae nao katika shida zao hizo hizo.
Amina.
Lakini unapokaa nao lazima ujue kwamba hawa wanaweza kuwa shida. Sasa wewe ndio unatakiwa ujue uwezo wa namna kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, kinachofanya watu wasifike, hali zao, mazingira yao na mfumo walionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni eneo la watu wengi sana ambao wanajikuta wanafishia hapo. Mtu akishaanza kuangalia hali alionayo anachoka kabisa. Anafanyaje? Akiangalia mazingira alionayo ndo kabisa yanazidi kumuua. Akiangalia hichi ndo kabisa, akiangalia huku ndo kabisa haoni mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali mazingira afanyeje? Kama ulikaa kwenye mazingira ya tumbo la mama yako miezi 9, hukujua chai, hukujua ubwabwa, hukujua pilau, mazingira magumu ya tumboni mpaka unazaliwa, maana yake mazingira duniani ni ya kawaida sana. Hata kama mazingira yangekuwa na jua kali, mazingira hata kama yangekuwa na maisha magumu, ni mazingira ya kawaida sana, na unaweza ukasurvive kwenye hayo mazingira na ukatoka. Hivi kati ya kuishi duniani na kuishi kwenye tumbo la mtu, hivi unaona mazingira gani ambapo ni magumu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaishi kwa sababu, wewe unaishi kwa sababu ya yule aliyekubeba. Aliyekubeba akisema anajitupa kwenye gari, hata kama ukutakiwa ufe, yeye akijitupa akifa yeye na umekufa. Sasa leo hii wewe una akili kabisa ya kujitambua kwamba haya mazingira ni mabaya kwangu, haya mazingira ni mazuri, alafu useme umeshindwa kuishi kwenye haya mazingira. Maana kama uliweza kuishi kwenye mazingira magumu ya namna hiyo, haya mazingira ulionayo ni ya kawaida sana. Yaani yachukulie ni ya kawaida kwamba haya mazingira ni ya kawaida kwangu, na katika mazingira haya naweza nikatoka. Katika mazingira haya naweza nikapenya hapa. Kitachoanza kukuua wewe namba moja sio kile unachopitia, ni namna ya kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa maisha ya kuyatazama mazingira na kukatisha tamaa. Weka mazingira ya kichwani mwako ya kuona wewe unashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu haviko mwilini, viko rohoni. Vinaanza rohoni kwa namna ile ambavyo unaona na vile unavyoamini, ndipo vinathibitika katika namna ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 3, hali yako ya ndani inaweza kukufanya ushindwe. Hali yako ya wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hali ya wapi?
Ya ndani.
Adui wa kwanza wa mtu ni wewe mwenyewe. Kuna kile unachokiona nje na kuna kile ambacho unakiona wapi?
Ndani.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali, anasema ajionavyo mtu ndivyo alivyo wapi? Sasa unaweza ukasema adui yangu, adui yangu, adui yako ni wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe ndani yako hauoni vile ambavyo unavihitaji, unaona tofauti na kile unachokihitaji. Maana yake hata kama Mungu anataka kufungua milango katika namna ya mwili, lakini rohoni hauoni sawa sawa na kile ambacho unakitamani. Unaona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake lazima utakipata kile ambacho kiko ndani yako. Hakikisha ndani ya moyo wako unatengeneza vitu vizuri. Ndio maana Mithali 4:23, 23, anasema Linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana humo ndipo zitokapo nini? Chemi chemi za uzima. Maana yake ndani kukishaingia sumu, hata kama nje ungekuwa na nini hauwezi kufanya chochote, kwa sababu ndani kushakuwa umeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda kwanza ndani humo. Linda wapi?
Ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uje kuona mtu ana jumba, anasema jumba hata ikiungua anajenga nyingine. Wewe unakaa unashangaa, hey, ikiungua anajenga, anasema hii ikiungua hata kesho inajenga nyingine. Kwa sababu ndani yake anaona kwamba mimi sijaishia hapa, nina uwezo wa kujenga hizi 100. Lakini kuna mtu kijumba kake tu wako akiona tu kamtikisiko anaanza ku roho pressure inaenda juu. Nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba. Yaani hana tumaini kwamba anaweza kujenga nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kinachoua watu kikubwa ndani yao, vile wanavyotazama ndani yao wenyewe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hakikisha ndani yako unajijenga kwa namna ile ya ukuu na ukubwa. Hakikisha ndani yako unajijenga katika viwango vikubwa. Na ukiwa mtu wa kujijenga ndani, utaanza kujijenga na nje. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaelewa vizuri?
Amen.
Eh?
Amen.
Ukiwa umejijenga ndani, utaanza kujenga na utakuta mtu anatunza afya yake kwa sababu anajua kile anachokiona wapi. Anajua afya yangu ikiharibika, kile anachokiona kitofanyeje. Mtu akianza kujiona ndani hadi nje ataanza kujiweka vile ambavyo anajiona wapi.
Ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mtu unampa ushauri fulani kwamba bwana wewe atajua mwenyewe. Maana yake ndani haoni. Ndani afanyeje?
Haoni.
Haoni. Bwana nguo imetoboka, ya bwana atajua mwenyewe bwana wewe. Kwani mimi nanihusu si nguo yangu? Yeye anataka kuchungulia chungulie tu. Maana yake hajioni ndani. Mfalme hawezi kuvaa nguo haieleweki akasema aende kwa raia, kwa sababu ndani anajijua mimi ni nani. Maisha ya nje yanawakilishwa na vile unavyojiona ndani. Ukianza kujiona ndani ni wa namna fulani, maana yake hadi nje tutaanza kujua huyu mtu ana namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja kutana na wanafunzi shule, kutana na mwanafunzi kama mwalimu. Mwalimu mwanafunzi ana ulamba kweli kweli, anakuwa smart hivi. Ukimwangalia unaona kwani huyu anatokea wapi? Nyumbani anatokea wapi? Ni kwa sababu ndani anajiona kwamba mimi nina hadhi ya hao ambao wananiongoza. Maana yake na yeye anaanza kujitengeneza namna ya nje. Ukiweza kuitengeneza hali yako kwanza ya ndani, nje itakuwa ni kawaida sana, wala itakusumbua. Kwa sababu ndani kwako kumeponyeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kumtafuta mchawi, mchawi, hakuna mchawi, mchawi kwanza ni wewe mwenyewe. Ndani yako wewe umeruhusu nini ambacho kinaishi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ambacho umekiruhusu ndani yako? Nini ambacho unakipa nafasi ndani yako? Kile unachokipa nafasi kwenye moyo wako ndicho kinachofanya kazi kwenye maisha yako. Kuna watu wananielewa vizuri?
Amen.
Kuna watu wanaelewa vizuri? Simama juu mahali ulipo.